Naam.
Kwanza wewe kingweni. Yaani humu wapande mgombea wa Ilula na Nyalumbu na mabodyguard wao tu ili ilete ladha. Wengine pandeni magari mengine. Sasa mabodyguard wawili na maana. Basi kaa chini. Tunataka wagombea waonekane. Kama mnakaa humo kaeni chini kabisa. Kaeni chini.
Hawa unaowaona ndio wagombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Tuko ofisi za Nyalumbu, tulikuwa tunarudisha fomu, hivyo saizi tunawasindikiza wenzetu kuelekea kata ya Ilula ambako ndo watani zetu na ndo majirani, tunawasindikiza. Asante sana.
Kwa hapa nenda taratibu. Tusubirie kwanza. Nyie tangulieni. Anzeni kutoka. Hao watangulie kwanza, wewe subiri. Kutoka hapa inabidi tukakae mbele kabisa. Kakae mbele kabisa.
Ona ile ya pale mbele. Simame hapa ili nichukue hii hapa wanapoingilia. Wewe naenda Isele. Msafara unaenda Isele.
Hajaumiza.
Ya twende.
Waurudie kuelekea kwa
Hapo. Wacha wapite kwanza. Tuingilia huku tukakae kule kwa mbele. Ingilia huku. Twende tu kwa mbele. Wazo kutoka. Wakipita tunawaza au vipi?
Tunatumia njia gani? Tunatumia njia gani? Njia gani? Ah, sasa. Wamesema hivi. Tutangulie kwa mbele, tukipata nafasi tupite tutangulie mbele. Toka hivi.
Hao wamesimama hapa kufanya.
Tunarudi tena mtua, mbona wanasimama?
Hapo hapo. Hapa.
Ewe?
Kwanza wanachama makada wa Chama cha Mapinduzi kwa tendo hili la leo la kihistoria la mwaka 2020. Kwa hiyo sisi kama wanachama, wajibu wetu mkubwa ni kuwa na umoja, na umoja ndio ushindi. Tukijua kabisa kwamba kata hizi mbili zilikuwa watoto yatima Tunatakiwa tufanye kazi moja ngumu usiku na mchana, hakika tukomboe hizi kata zote mbili.
Sana.
Na atakayekuwa kinyume, maana yake huyo ni mchawi wa mchana. Mimi kwa niaba ya watendaji wenzangu, toka tumeanza mchakato huu mpaka kufikia leo, maana yake sisi zoezi lile la kichama linafikia ukomo leo. Hivyo basi, kwa ratiba ya tume ya uchaguzi inatutaka sasa tutembee tuende kwa wanachama wenzetu, kwa wananchi wenzetu, ili wao watupe ridhaa ya kushika dola. CCM oyee! Hivyo basi, ratiba inasema hivi, tumepewa siku 60 na hizo siku 60 zinaanza tarehe 27 mwezi wa 8 mpaka tarehe 27 mwezi wa 10 saa 12 jioni, na tarehe 28 mwezi wa 10 ndio uchaguzi mkuu. Kwa hiyo niwaombe sana, hapa katikati kuna michakato mingi sana, yaani Mungu atutangulie ili pasiwepo na mtu hata mmoja anayerudisha mguu wake nyuma, daima mbele. CCM oyee! Basi baada ya kusema hivyo, mimi niwashukuru makada wa Chama cha Mapinduzi toka tarehe 14 mpaka tarehe 17 walitekeleza kanuni za kichama. Sasa tumevuka hatua hii kuwapeleka kwenye kanuni za kiserikali. Niwaombe sisi kata ya Ilula, tume ya uchaguzi wametupa ratiba hii hapa, ambaye kwa ratiba hii maana yake sisi inatuongoza sasa kuzindua tarehe 27. Tutazindulia kampeni yetu tawi la Ikokoto. Tutaanza Ikokoto juu saa 4 mpaka saa 8. Tutakuja Ikokoto chini saa 8 mpaka saa 12 tarehe 27. Kwa hiyo ndo tarehe ambayo sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tujikite hapo. Wakata ya Ilula na waomba tafadhali, ushirikiano huu umeonekana ni mkubwa, lakini bado safari yetu ni ndefu, ni mwanzo. Kwa hiyo naomba kujitoa kwa moyo wa dhati. Pia yale ambayo tutayaona hapo mbele tunahitaji sana ushirikiano wenu. Lakini pia niwashukuru sana vijana wa Chama cha Mapinduzi, makada wetu hao wanayeanza, wenye vyombo vya usafiri, kwa kweli wametutendea jambo la maana sana. Wameacha muda wao kama vijana hao wa bodaboda, lakini wameacha muda wao wametenga kwa ajili ya kukienzi Chama cha Mapinduzi. Vijana mdumu sana. Baada ya kusema hivyo, hapa nina viongozi wakuu wetu wa kata, wapo wote, kata ya Nyalumbu na kata ya Ilula. Naomba kama wana maneno kabla hatujawainua wagombea wetu sasa, sio watiania, wagombea wetu sasa kusema neno walau moja au mawili. Basi nianze na Mheshimiwa Figole, katibu. Kwanza uwasalimie, kama una neno useme, na hatimaye atafuata mwenyekiti wa kata ya Nyalumbu, mwisho atatufungia mwenyekiti wa kata ya Ilula. Baada ya kusema hayo hawa, maana yake sasa tutawainua mgombea moja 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 ili aseme hata kwa dakika 2. CCM oyee! Karibu sana katibu.
Asante sana katibu. CCM oye! Ilula safi! Safi! Nyalumbu safi! Safi! Ndugu zanguni wana CCM wa kata ambao ni wenyeji ya Ilula na sisi kama majirani zenu wa kata ya Nyalumbu, cha kwanza kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mpaka kufika siku ya leo ambapo wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wameweza kurejesha fomu zao. Tunachotegemea huu ushirikiano udumu. Hapa tunasema umoja ni nguvu. Tunasema vile vile kwa Chama cha Mapinduzi umoja ni ushindi. Kwa hiyo hatutegemei kufeli. Huu ni mwanzo tu. Jamani, Tunaomba tuunge juhudi za rais. Rais anasema hivi, betri mbili zikiwa mpya, lakini tochi inahitaji betri tatu, ukiweka kigunzi itawaka. Kwa hiyo bora tuweke betri zote tatu, tutayaona maendeleo. Hata maandiko matakatifu yamekataa mchanganyo, na sisi Chama cha Mapinduzi hatutaki
michanganyo.
Kwa hiyo ndugu zanguni, mnamuona mama yetu Mama Msola hapa amependeza hajapendeza? Wamama mpo? Tupo! Tunamuona mgombea wetu wa kata ya Nyalumbu amependeza hajapendeza? Ombi langu nasisitiza tu, nisiwe na maneno mengi sana, sababu kwanza amechoka na muda umeenda. Nasisitiza tunaombeni umoja, tufanye hizi kata Nyalumbu na Ilula ni kitu hiki kimoja, tupambane kuanzia leo. Tutashirikishana baadhi ya ratiba, tutakuwa tunashirikiana kata ya Nyalumbu na Ilula na Mlafu vile vile. Kwa sasa hivi tutakuwa kwenye majukwaa, lakini nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu. Tukibisha hodi unasema karibu, lakini umwangalie mtu mwenye rangi ya kijani, Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, mimi nawashukuru sana. Wengi mnanifahamu kwa majina, naitwa Mafanikio Kinemelo, katibu wa kata ya Nyalumbu. Nawakaribisheni sana Nyalumbu, tushirikiane. Asanteni sana.
CCM hoye! Ilula hoye! Nyalumbu hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Kwa majina naitwa Idifos Simon Kigole, mwenyekiti.